Jina lako Baba. Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Ni safari yenye kilomita zipatazo 5 kutoka lilipo kanisa la FPCT tawi la Nzaza katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera mpaka kufika katika eneo maalum kama Yordani, ambapo kanisa hilo linatumia eneo hilo katika shughuli za ubatizaji. Lakini awali mchungaji Jacob Felix Bisakumbwa, ambaye ni mchungaji wa parish ya Kabanga na mwenye dhamana ya kubatiza vijana hao ambao wanapatikana katika kanisa la FPCT tawi la Nzaza, akaanza kwa kuwauliza maswali ya kuwapima kwa kile walichojifunza katika kipindi chao cha katekisimu kuelekea kubatizwa. Na hapa nakuletea baadhi ya maswali ambayo alikuwa akiwauliza.
Yesu Kristo alizaliwa au hakuzaliwa?
Alizaliwa.
Nani mama yake?
Bikira Mariamu.
Bikira Mariamu alimzalia wapi?
Alizaliwa katika mji mdogo wa Wayahudi, jina yake Bethlehemu. Nabii Isaya alitabiri kabla ya miaka 700.
Kitabu nafahamu, barikiwe sana. Nani baba yake aliyemlea Yesu? Mzazi wake wa kiume?
Yusufu.
Yusufu. Yesu alibatizwa?
Ndiyo.
Alibatizwa na nani?
Alibatizwa na Yohana Mbatizaji
Alibatizwa wapi?
Katika Yorodani.
Yorodani, mto wa Yorodani. Sasa mimi kwa tena hapa. Unajua kuomba?
Ndiyo.
Unapokwenda kulala unaomba?
Ndiyo.
Na kila chakula unaomba?
Ndiyo.
Ombea chakula tusikie.
Asante Baba kwa kutubariki, kwa kutupa riziki hii. Naomba ukaibariki chakula hiki na aliyekiandaa na sisi tunaoenda kula chakula hiki tuweze kupata nguvu. Amina.
Safari inaendelea, lakini pia katika njia ambazo hauwezi kutumia chombo cha usafiri kama gari ama pikipiki kutokana na ukali wa mlima ambao unapatikana kuelekea katika bonde hilo ambapo inapatikana Yordani, lakini pia katika njia ambazo ni nyembamba. Hivyo washirika kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa kanisa hilo wanalazimika kutembea kwa miguu kilomita hizo 5 mpaka kufika hapa ambapo unashuhudia, na ndo eneo ambalo vijana hawa 9 wanaenda kupokea ubatizo katika eneo hili. Kabla ya shughuli ya ubatizo, mchungaji Nestor Dawson ambaye ni mchungaji wa tawi la Nzaza anaanza kwa kufundisha neno fupi kabla ya ubatizo.
Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akawaambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kumubatiza, mara alipanda kutoka majini. Alipomaliza kubatizwa, mara alipanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Hata hivyo, mchungaji Jacob Felix Bisakumbwa anaendelea na zoezi la ubatizo kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa.
Janeti, kwa kuamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Juliet, kwa kuamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Joyce, kwa kuamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Pia baada ya ubatizo, Simamia TV imepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu wa katekisimu ambaye aliwafundisha vijana hawa, naye si mwingine ni Joseph Balindie, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Joseph Balindie, namtumikia Mungu Nzaza.
Na wewe pia ulikuwa ni mwalimu ambaye ulikuwa ukiwafundisha wanakatekisimu ambao tumeona wamebatizwa leo. Darasa lilikuwaje?
Kwa ujumla darasa lilikuwa zuri kulingana na muda ulivyokuwa unalenga wa kufundisha wa mafundisho, lakini tumefundisha watoto walikuwa wako vizuri, wanafunzi wamebatizwa mpaka leo, tumebatiza watoto 9. Kwa hiyo hao 9 ni kanisa la kesho.
Na vigezo mnavyozingatia kujihakikishia kwamba huyu anafaa kubatizwa ni vipi hasa?
Vigezo cha kwanza ni umri. Sisi kwa mfumo wa kanisa letu tunabatiza mtu aliyefikisha miaka 18 na kuendelea na aliyetubu dhambi na kuokoka.
Na darasa linatakiwa wanafunzi wajifunze kwa muda gani?
Darasa linatakiwa mtu ajifunze kuanzia miezi 3 hadi miezi 6 ili awe ameiva vizuri, kila anachojifunza aende na kijua kwenda nyumbani kwetu na kufundisha watu wengine pia.
Simamia TV haikuishia hapo, imepata nafasi ya kuzungumza na mchungaji Jacob Felix Bisakumbwa ambaye ndiye amehusika zaidi katika zoezi la kuwabatiza vijana hawa, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jacob Felix Bisakumbwa, mchungaji wa kanisa la FPCT Lemera, parish ya Kabanga.
Tumeona wewe ndo umehusika zaidi katika kuwabatiza wanakatekisimu ambao wamehitimu, naweza nikasema siku ya leo. Unazungumziaje ubatizo wa leo?
Ni kweli kabisa ubatizo wa leo ulikuwa ni mzuri kabisa, ijapokuwa unajua watu huwa inafika kipindi kingine zoezi kama hili unakuta wengine wanaoga, lakini wengine pia unakuta hawana oga. Lakini pia kwa sababu sisi ni kazi tumeizoea kuifanya, basi tunajaribu kufanya jitihada ili kila hata yule aliye na oga tuweze kumzamisha na kisha atoke bila sipokuwa na wasiwasi wote.
Neno ambalo unaweza kuzungumza pia kwa waliobatizwa siku ya leo na kanisa kwa ujumla.
Neno ambalo naweza kuzungumza kwa Robert siku ya leo ni kwamba naomba hii kazi tumeifanya kwa mapenzi ya Bwana. Na pia ninawaomba isiwe kuishia hapa leo tu, ito kwamba wamebatizwa leo, wanahitaji wadumishe imani hii, waendelee kukaa katika imani na wahubiri na wengine, wawe mifano mizuri kwa wengine katika maisha yao, wasiwe maisha ya kutenda dhambi, wasiwe na maisha ambayo hayafahamiki, hayaeleweki kwa watu, wawe nuru kama vile neno la Mungu linavyotuasa na kutuelekeza.
Simamia TV imepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamepata ubatizo katika siku ya leo, na hapa Simamia TV inazungumza na Gladness Godfrey, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Gladness Godfrey, ninasali kanisa la FPCT Nzaza. Leo ilikuwa siku yangu ya kubatizwa na furaha sana. Leo nimebatizwa, namshukuru Mungu. Nafuata nyayo za Yesu kwa maana na Yesu alibatizwa, sasa nimekuwa Mkristo na furaha.
Na baada.
Lakini pia Simamia TV imezungumza na Joyce Petro, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Joyce Petro, nasalia katika kanisa la FPCT Nzaza. Leo nimebatizwa, najisikia furaha, nimempokea Yesu Kristo. Nawapongeza marafiki zangu na washauri tuendelee kuishi maisha yanayompendeza Kristo.
Ikumbukwe kuwa katika siku ya leo tarehe 2 mwezi wa kwanza ndipo vijana hawa 9 kutoka katika kanisa la FPCT tawi la Nzaza wamepokea ubatizo kama ilivyo imani kwa makanisa ya Kipentekoste ambao huwabatiza washirika wao katika maji mengi, ambapo wanaamini kwamba kumbatiza mtu ni kuzika utu wa kale na kuibuka akiwa ni mtu mpya kama ilivyo desturi, kwani hata Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Mimi ni Uncle G, Simamia TV, Kabanga.